Tunapokea watu ambao wameharibiwa, sehemu za siri zimeharibiwa kabisa kwa sababu ya mapenzi ambayo wanafanya kinyume na maumbile. Sehemu za siri zimeharibiwa, matakoni huku kumeharibiwa kabisa kabisa. Yaani vijana wanatembea wanavuja mavi. Si mnanielewa eh? Kwa hiyo tunapokea watoto ambao wameharibiwa sehemu zao za siri. Watoto wanatembea wakiwa wamevaa pampers. Kwa hiyo unaweza ukaona athari za vitendo hivi. Huu ndio tunauita ukatili wa kijinsia. Bila kujali kwamba unafanya kwa kutaka au kwa kutokutaka, lakini mtu yeyote ambaye anafanya vitendo hivi, huo ndio tunauita ukatili wa kijinsia. Watoto wengi wanafanyiwa vitendo hivi. Kwa hiyo hizo ni athari za jumla ambazo tunaziona. Lakini vile vile tunapokea watoto ambao wamekwisha kuharibiwa na wengine wanakuwa wameshapata kabisa matatizo. Kutokana na vitendo hivi watu wanapata kansa, wanapata kansa kwenye maeneo yao ya uzazi, wanapata kansa, wengine wanafanyiwa vitendo hivi hadi kwenye vinywa. Kwa hiyo ni hatari. Kwa hiyo ni hali ambayo tunakabiliana nayo. Kwa hiyo tumekuja kuzungumza na nyie ili muweze kujiepusha na hivi vitendo.